Zitakuwa bayana siri.
أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يدور حول الذكرى تنفع المؤمنين. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile nakuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhu na anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo: dhikra tanfa'ul mu'minin, ukumbusho siku zote huwanufaisha wale waumini wenye imani ya kuuamini ule ukumbusho wanaokumbushwa. Na ndio maana utakuta aya nyingi katika Qur'ani zimeelezea manufaa ya ukumbusho. Tumenukuu hapa aya kutoka katika Suratul A'la. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha ewe Nabii Muhammad, endapo ukumbusho utanufaisha. Ukumbusho huo sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuogopa yale ambayo huyo mwenye kukumbushwa anatahadharishwa kwayo. Otherwise anaamrishwa kutenda yale ambayo yanastahiki kwake yule anayekumbushwa ayatende kwa wakati, au anatahadharishwa kutoyatenda yale ambayo hafai yeye kuyatenda. Unatahadharishwa wewe, unahamasishwa katika kutenda yale ambayo yana manufaa na wewe, au kutahadharishwa na yale ambayo wewe hutakiwi kuyatenda, na endapo utatenda utaingia katika danger zone, kipindi ambacho itakuwa baadaye majuto ni mjukuu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akauadhibu hata siku moja umma kabla ikiwa haja uletea umma huo mwalimu wa kufundisha, mkumbushaji mwenye kukumbusha umma huo. Na ndio maana akasema ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi sisi kuadhibu watu mpaka ifike mahala tuwatumie mwalimu au tuwatumie mjumbe au tuwatumie mkumbushaji awakumbushe. Kwa ajili hiyo na kwa mantiki hiyo, ukitenda kosa bila kujua hili ni kosa ukalitenda, wewe huna kosa, wewe huhesabiwi umefanya madhambi.
Kwa sababu hakuna mwalimu aliyekufundisha hili baya hili zuri. Lakini kama umeletewa mjumbe, mwalimu wa kukufundisha hili baya hili zuri, ukalitenda baya kwa makusudi, wewe utaadhibiwa, wala huwezi ukaiepuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuwaadhibu watu mpaka tuwaletee mtu mwenye kuwakumbusha, kuwahamasisha watende kheri na kuwatahadharisha kutotenda yale mambo mabaya. Ukumbusho unawanufaisha siku zote wenye kukumbushwa, wakaamini ule ukumbusho na wakatenda yale wenye kukumbushwa kwayo. Ndugu zangu, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratu Dhariyat, fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha ewe Nabii Muhammad, hakika ukumbusho utawanufaisha wale wenye kuamini, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena Mwenyezi Mungu katika surati Swad, fadhakir bil Qur'an man yakhafu wa'id, kumbusha ewe Nabii Muhammad kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbusha kwa kutumia maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia iwe ni risala ama kwa watu wote, kueneza ujumbe, nini anataka Mungu watu wafanye na nini hataki Mungu watu waache kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafai, hataki watu wayatende mambo hayo ambayo wakiyatenda wataingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Tumeona namna kaya zilivyokuwa shwari, jamii ilivyokuwa shwari, nyumba za ibada zilivyokuwa shwari, nchi ilivyokuwa shwari, mkoa au wilaya ilivyokuwa shwari. Tuyaendeleze yale yote ambayo tumeyaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni semina elekezi ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea sisi kwa mwaka mara moja ndani ya mwezi mmoja. Hebu tukaitumie mafunzo haya, mafunzo ya kuamrishana mema, mafunzo ya kutendeana wema, mafunzo ya kuonyeshana ukarimu, mafunzo ya ihsan, mafunzo ya ushirikiano, mafunzo ya mapenzi, mafunzo ya kila aina ya wema, kila aina ya ukarimu, mafunzo ya kuwajali wasiokuwa na uwezo, mafunzo ya kuwajali mayatima, wajane, makundi maalum, lakini mafunzo ya ujirani mwema, mafunzo ya kukirimiana. Twendeni tukaendeleze katika miezi mingine iliyobaki mafunzo ya kudumisha, kuendelea kuidumisha amani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya siyo yanafaa kutendwa tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani kwetu sisi ni chuo. Chuo inategemea umemalizaje, umefaulu au umefeli. Kama umefaulu, basi ufaulu wako utakuwa mzuri, kayaendeleze mema haya. Na kama umefeli, basi wewe utakuwa ni habaa manthura, huna jambo. Ndugu zangu Waislamu, naomba tukumbushane. Kuna wale ambao wenye madeni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu wana madeni, ima kina baba au kina mama wana madeni, na madeni hayo pengine walifungua bahati mbaya au kwa sababu za msingi. Pengine sababu ya msingi hiyo ni maradhi, au walikuwa katika mashaka, tabu ya safari. Sikusudii safari hizi za ndege, na kusudia safari zile za tabu. Kuna watu wanasafiri kwa usafiri wa pikipiki wa halu majara. Tunawakumbusha wale wote wenye madeni, mama zetu walioingia katika ada zao za kisheria, wale waliokuwa wanaugua. Sasa Ramadhani imekwisha, kabla ya kuanza kuifunga sita ya siku sita tu katika mwezi mmoja, hebu anza kulipa deni lako kabla ya kuzembea ikaje ikakukuta Ramadhani nyingine, kama wengine walivyofanya uzembe kupuzia Ramadhani iliyopita, wamekuja kukutanisha madeni na Ramadhani hii. Ndugu zanguni, tulipeni madeni ambayo Mwenyezi Mungu Alitutakia wepesi katika saumu zetu, alitutakia wepesi katika mili yetu, akaturuhusu tule na tunywe kwa sababu tu ya maradhi au mambo mengine au ada za kina mama zetu. Enyi kina mama zetu na enyi wagonjwa mliofungua katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisheni ndani ya Shawwali hii lipeni deni la muda na siku ambazo ulikula wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya maradhi au jambo lingine la aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kulipa madeni hayo, tunafunga ya sunna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Abi Ayyub al-Ansari, amesema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah au kasiyami ad-dahra kullah, kama qala. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatisha mwezi huo mtukufu wa Ramadhani na kufunga zile siku sita za mwezi wa mfungo mosi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema faida yake atakuwa fakaannama asama dahra kulla, sana sawa sawa na malipo yake atakuwa ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Tusikose sunna hii yenye malipo makubwa, yenye malipo adhim, sunna ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameisisitiza. Tunakukumbusheni, sunna ya sita haina masharti. Sunna ya sita si kama wale almutakawiluna wenye kusema na kuzungumza na kutoa fatwa za uongo kwamba ukifunga sita hutakiwi kuacha, hata ukifa lazima irithiwe. Haya maneno hayapo katika sheria. Sita, funga kwa kurelax. Mwezi mzima wa Shawwal unaweza kufunga sita, yani mwezi mzima wa siku zote aidha 30 au 29, wewe unataka ufunge siku sita tu. Sasa ufunge kwa kufuatanisha, au ufunge leo ule kesho, au ukae siku mbili tatu ufunge tena. Almuhimu uwe umetimiza siku sita. Ma yuridu Allah an yaj'ala alaykum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu hataki kukupeni katika dini yenu Uislamu wenu uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu anakutakieni wepesi, mambo mepesi katika dini, wala hataki kukufanyeni mambo mazito kama wale wenye propaganda ya kukejeli na kukashifu Uislamu, kusema Uislamu mgumu na ulimshinda fisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.